Miongoni mwa stori kubwa ambazo zimepata nafasi wiki hii ni stori ya hospitali ya Mloganzila kuanza kufanya upasuaji wa kupunguza ama kuongeza nyamanyama kwenye mwili. Sasa hizi ni habari kubwa sana kwa warembo ambao wanapenda kuongeza shape, maziwa pia, kwa sababu kwa taarifa ambayo imetoka ni kwamba kwa sasa hospitali ya Mloganzila ambayo ni kama tawi la Muhimbili itaweza kufanya hizi kazi. Stori zinazozungumzwa huko sasa hivi wengi, nimeona Haji Manara jana na waandama wadada wa Kichaga akisema kwamba sasa hivi wadada wa Kichaga ambao walikuwa hawana shape, kwa sababu ndo inadhaniwa hivyo ama inasemekana hivyo kwamba wadada wengi wa Kichaga kama shape kidogo imekuwa tatizo, ni muda wao sasa wa kwenda kujazana huko Mloganzila. So hapa Suraia ama Sanchoka amekuja kumjibu Haji Manara kwenye Insta story. Nadhani sijui ni Mchaga. Unafahamu Sanchoka ni miongoni mwa wadada ambao wameumbika sana, wana maumbo makubwa. So ameweka video yake akionyesha bodi lake hapa, alafu akaandika, Wachaga wapi mnaowazungumzia kuwa hawana shepu? Mimi mama wa Kibosho, baba wa Marangu. Haya, Wachaga wapi mnaosema hawajajaliwa? Akaweka emoji kama anakodoa macho hivi, anauliza Wachaga wapi hawa ambao wanasemwa kwamba hawana shape. So mbele huku pia naona kuna memes zinaendelea ikiwa kama sehemu ya kejeli kwa wadada wa kabila la Kichaga. Lakini ndio hivyo, it's all fun kiukweli kuona vitu kama hivi ni changamsha genge tu huko mtandaoni. Ila hii ni good news kwa wadada wote ambao pengine walikuwa wanatamani kuja kupata hii huduma, na tumeshuhudia wengine wakisafiri wakienda nje kama Uturuki. Mfano mzuri ni Munalavu ambaye yeye alikwenda Uturuki kuongeza shape, na sasa hivi ukimwangalia bodi lake sio la mchezo mchezo, ila ndio hivyo, ni fake, sio original, limetengenezwa huko Uturuki. So kama hii huduma ingeanza mapema, nafikiri Munalavu angekuwa ni miongoni mwa wateja wa mwanzo kabisa kwenda kuwaungisha huko Mloganzila. Tusubiri tuone msururu wa mafoleni ya wadada ambao wataamua kujitosa kwenda kutengeneza shape kidogo, maziwa, matiti na vitu vingine, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Na nitaenjoy sana kuona comments za wadada wa Kichaga. Mnakubaliana na hiki ambacho alikisema Haji Manara kwamba shape kwa upande wa Wachaga imekuwa shida? No hard feelings, au sio? Ni utani tu. Make sure umesubscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.